Mimi sikuogopa Oscar Sudi. Nilimwambia vitu ngapi? Nne. Kitu ya kwanza niliambia Oscar Sudi, mimi kama Nuru Okanga.
Mheshimiwa ongee kwanza. Mheshimiwa ongee.
Ongea. Kwani mimi sio mtu?
Mimi sio mtu. Na mbona kai milioni Nuru? Kuja bana. Ingekuwa nijaliwa pewa milioni. Leo ungeona venye nakaa.
Mimi wacha nichambue kitu. Nianze.
Nuru.
Mimi boss niko na 1 million.
Hao watu Nuru.
Ningekuwa na
Okay, Omosh.
ili ninunue gari hiyo pesa nichukue ninunue gari yote nibaki tu, lakini niko na gari.
Ataongea tu.
Fika salimia mwanabunge ukiwa na milionea.
Yes. Sasa unajua, for the first time Nuru Omosh, nini mbaya bwana?
Wacha nisalimie Ramoko mwenzangu. Ha? Bwana Mungu ni Mungu. From single room to three bedroom.
1.5 million. From class 8 to 1 million.
Mr. Nianze.
Class 8 gani?
Iishi.
Yaani class 3 to
We, order, order, order.
Omosh.
1.3 million.
Omosh leng bwana, leng leng leng.
We, Omosh, Omosh tulia Nuru.
Siasa milionea nao.
We, tulia Nuru.
Umeshinda magoba.
Omosh, hey!
Wewe Magoba uniandike hapo nje ndakuwa na
Omosh, tulia, tulia.
Omosh tulia bwana.
Tuliza bangi, tuliza bangi.
Tutataka bunge iendelee bwana.
Time, time.
Acha bangi.
Leo tuko na vitu mingi ya kuongea.
Yes.
Yeah.
So,
Nuru ako na pesa siko tena. Nataka pesa.
Nuru, sasa unaweza toa 10K.
Tusiende kule. So, mi naona Nuru kuna kitu
Pesa ikiwekwa kwa akaunti yake sahihi aone sahihi anatoka.
Nipe 1000.
Anatoka. Ongea. Nuru ongea.
Ajaribu ama pesa irudi.
Hebu angalia moshi
Salimia wanabunge.
Waenda kushikia sasa ni mwesh.
milionea akiongea.
Amejitaja kushikie.
Alafu sasa uniandike hapo nje mimi ndakuwa guardian.
Wewe sasa ni mwesh. Then mimi ndio naongea next.
Bwana, tukae
Ndakuwa guardian hapo nje.
Uchukue kitu wekwa uweke kwa kila
kando bwana.
Sasa Nuru ako na network.
Okanga oye! Okanga oye!
wewe.
Okanga oye!
Waja kusalimia mtu wa Karen hivyo wewe.
Network shida yenu ni moja. High time tusikie bilionea akiongea. Wachaneni bilionea ongea.
We, order, order.
Haya.
Nuru.
Sawa sawa.
Na wewe si uongea mu mwenyeji
Usiku acha.
Nuru wacha wewe.
hapa pia wewe.
Bwana, acha Nuru aongee bwana.
Huyu.
Haya.
Simwanjiki wa Western aongee.
Milionea please.
Haya. Bunge oye!
Oye!
Haya.
Mwenyewe.
Bwana, tupe Nuru, tupe Nuru.
Mweshi siku zote.
Asanteni, asanteni sana. Kwanza wenzangu wa bunge wa Jacaranda
Kwa kukuinua, kwa kukuinua.
kwa kutembea pamoja hii safari yote mpaka tunaona.
Bwana, Nuru kidogo tu.
Yaani pesa inafanya sauti itoke. Bana, pesa ni mzuri bwana. Toa sauti.
Bwana,
Oya chu. Oya oya oya. Nuru, Nuru. Chukua nguo zako zote leta hapa. Yaani ununue nguo mpya.
Unaweza ibia hata Nuru.
Unataka kukaa nguo zako, leta nguo zako.
Unaweza ibia Nuru mshipi tafadhali songeni nyuma. Sasa hii Nuru anafanya.
Aya, sikia venye pesa, sikia venye pesa inaongea mtu kuna pesa
Unaweza ibia Nuru hata shati ya
Bwana, hapa msonge kule.
wanaongea. Sasa cheka na bana.
Nuru ongea ongea.
Pesa ni mzuri bwana.
Bwana, Moshi, hii buti yako songa nayo.
Bwana, ona venye pesa ni mzuri, ona venye Nuru anacheka.
Ona venye ana point watu. Ona.
Bwana, songeni nyuma bwana.
Hadi aje.
Hey.
Nuru ako na degree.
Wewe mtu wa Soweto,
Bwana, we.
Ngoja.
toka hapa.
Pokea pesa utafanya Sudi ya reverse.
Watafungui wewe. Mpe kitambaa. Kwanza wacha ni
Wewe utafanya Sudi ya reverse hiyo pesa.
Wewe toa changa hapo.
Songa nyuma.
Changa ni wewe.
Haya.
Mambo ya changa unaongelea gaje?
Asanteni sana watu
You are illiterate or
Mimi ukiongea na kupiga
usiku wa manane.
Bwana, usiku wa manane.
tu ya ukweli saa hii saa hii saa hii.
Shida nini?
Asanteni sana watu wa bunge la mwananchi wa Jacaranda, nikiwa memba hapa na nikiwa ambassador kwa bunge la Jacaranda ama bunge Kenya mzima.
mambo ya changa
Mimi kwanza nataka nishukuru nyinyi kwa sababu mtu mmoja hawezi, Lakini mkiwa wengi mnaweza. Na pia mimi najishukuru kwa sababu ya kujituma. Najua pia kila kitu lazima ujitume, haikuji rahisi. So mimi niko na mambo mawili matatu ile nitawaongelesha kama mandugu zangu. Hii bunge ya Jacaranda, most nikisimamanga hapa huwa nasema lazima tukue na focus, tujue tunafanya nini na tunaenda wapi. Na tukiwa na focus, lazima ukuwe na confidence ya kufanya kitu. Lazima ukuwe na confidence ya kufanya kitu, ya kwamba hii kitu nafanya, sifanyi kwa niaba yangu, nafanya pengine kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa mfano hii siasa ambayo tunapiganga hapa, hatupigi hapa siasa kwa kutaka kwetu. Kuna mtu tunaelimisha mahali, ama kuna watu ambao hawajui ni nini inaendelea Kenya. Tunapoongea wanasikia na wanajua Kenya inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Juu watu wengi saa hii hawaangaliangi Citizen, hawaangalie NTV, wanaangalia Jacaranda imesema nini. Hizi YouTube mnaonanga hapa, mtu akishaingia YouTube aangalie Jacaranda wametoa ujumbe gani, analala. Mambo ya taarifa hana haja nayo. So mimi kama Nuru Okanga nashukuru Mungu. Na kwanza nataka nishukuru mtu wa kwanza, nataka Obinna ni kijana ametoka chini, wenye pia mimi nimetoka chini. Na Obinna wakati aliniita show kwake, wakati nilikuwa naongea mambo ya Mheshimiwa Oscar Sudi, sikujua nitakutana na Oscar Sudi. Yaani hata mimi jana ilikuwa surprise, ama niliona kama ndoto, kwa sababu nilipigiwa simu saa after kuachana na Omosh saa 1:30 I think, ndio Obinna akanipigia niende town. Nilipofika pale town mahali aliniambia nimkute, akaniambia hapana, nimetoka hapo kuja samaki samaki. Nikaingia kwake. Kufika hapo, kuingia kwa social media, kwanza simu ikapigwa. Oscar Sudi amepost kwa Facebook yake, tuko na yeye saa 4. Nikashtuka. But nikajua ni mambo ya siasa, nataka tupige siasa. Mimi nikashukuru. So mtu wa kwanza nataka nishukuru. Nataka nichukue hizi sifa zote niweke kwa Obinna kuhakikisha nimekutana na Oscar Sudi. Sifa ya pili nataka kuchukua niweke kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Wale ambao wanasimamanga hapa, amsimame hapa bure. Wakati mimi nimechomoka na nimekutana na Oscar Sudi, kuna kitu nitafanya kwa hii bunge, mimi personally. Mimi kama Nuru Okanga. Kwa sababu wakati nilikuja hapa, watu wengi wale ambao walikuwa wazee kwa hii bunge wanajua wakati niliingia hapa nilikuwa nakaa aje na saa hii nakaa aje. Kuna changes tofauti kubwa. So mimi nataka kuambia namna hii. Jana tulikutana na Oscar Sudi tukaongea, hatukuwa tumeenda siasa. Mimi nilikuwa nafikiria Oscar Sudi tunakutana na yeye kupiga siasa. Kumbe haikuwa siasa, ilikuwa mabadiliko ya maisha yangu. Na mimi nataka nishukuru Oscar Sudi, nimwambie huyo roho ambaye alikuingia ukaona mimi, usione tu mimi peke yangu, zidi kuona wengine, zidi kuona wengine hapa kwa bunge ya Jacaranda na nje ya bunge ya Jacaranda. Kuna watu huko nje ambao wamejituma na ambao pia wanataka support. Namba 2, mliona Oscar Sudi akiniuliza nimwambie shida zangu. Na Nuru Okanga ni mtu ambaye pia ako na akili ya kuzaliwa. Wisdom ni kitu ya maana sana. Niko na wisdom kidogo. Wakati Oscar Sudi aliniambia sema shida zako, mimi kwa hiyo interview wale ambao walikuwa wanafuatilia yote kutoka hapa bunge la mwananchi na Kenya mzima, mimi sikuogopa Oscar Sudi. Nilimwambia vitu ngapi? 4.
Kitu ya kwanza niliambia Oscar Sudi, mimi kama Nuru Okanga amesema sijasoma na kubaliana nayo, but nimeoa msomi na anajua kushuka, ni salonist. Bibi yangu anajua kushuka mzuri sana, sina income ya kumwekea biashara. Akaniambia pesa ngapi inaweza kuwa, nikamwambia nikipata 300,000 hiyo nimefungua saluni hiyo hiyo. Tukatoka hapo, akaniambia sasa mimi nijieleze. Nikamwambia mweshi, mimi sasa niko na mambo tatu yangu, nataka pale kwa kijiji yetu nimeona wananchi wanahangaika hangaika kidogo, nikinunua kaposho meli niweka hapo watafanya mzuri.
Muluya Posome.
Namba 3 nikamwambia pale nyumbani nimeangalia nikaona hakuna furniture, naweza fungua furniture, mambo ya vitanda, kiti, meza niweke pale nyumbani, niandike vijana wakuwe kwa kazi.
Hivyo.
Namba 3
Asante. Asante.
Wewe ni mtu wa Murang'a, sasa unaenda nini kwa
Nani kwa kazi?
nikasema pale nyumbani naona watu wanatokanga nyumbani kwa distance wanaenda Mumias kuosha magari, nifungue car wash. So nikamwambia kama nitapata 1M hizo kazi zote nitafungua, na tukaagree na Oscar Sudi akaniambia nimpee akaunti yangu ya bank ataniekea 1.3 pamoja na bibi yangu. Namba 4 akaniambia niende nitafute nyumba ya affordable house 3 bedroom.
Three bedroom, yes.
3 bedroom.
Yes.
Na akaniambia niende kwake kwa lawyer, kuna lawyer wake huko town, tuelezane 1 2 3. Nimekuwa huko leo, nitakutana na huyo lawyer kesho anisaidie kuangalia hiyo procedure, ili nikienda huko nikipewa hizo makaratasi, kuna venye najazo hiyo affordable house. Nikishajaza nitapelekea Oscar Sudi alipe pesa, nyumba ikuwe yangu 3 bedroom. Alafu mimi kama Nuru Okanga nika hapa na vijana wangu ambao wamesimama na hii bunge. Nimepigia yule kijana wa Danson Omari ambaye anaitwa Shadi, ni lawyer wangu yule ambaye niko na kesi, yeye ndiye anashughulika nayo. Nikamuuliza mashini ya car wash mzuri ni pesa ngapi, akanipigia hesabu. Nikaona kwa hiyo hesabu nitanunua mashini mbili, moja niende nyumbani, moja iweka hapa, nichukua hapa vijana niwaandike hapo kazi, wafanye hapo kazi.
Makofi hapo.
So wacha tuombe Mungu. Kama Mheshimiwa Oscar Sudi, nataka nishukuru kwa wale ananipigia simu kuniambia niwapee share yao. Hiyo 1.3 siwezi kula peke yangu. Bado pesa haijaingia. Ikiingia kati ya leo na kesho ama kesho kutwa, siwezi jua ni siku gani pesa itawekwa. Ikiingia, hiyo si ya next year. Oscar Sudi akisema amesema. Tuliagree pale ya kwamba hiyo pesa ikiingia, mimi kama Nuru Okanga nitatoa 100 nilete kwa hii bunge. 100,100 itakuja kwa hii bunge. 1.2 hiyo ni yangu, usiniulize nimepeleka wapi.
Lakini ya kanisa ukumbuke.
Hiyo nitafanyia mambo yangu.
Wacha huyu jamaa huyu.
So mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Oscar Sudi kwa ile kitu amenifanyia, na kwa kukutana na yeye inaonekana my network itakuwa juu kidogo.
Kunanyesha.
You are?
My network.
Hey, your network.
So mimi nashukuru kwa wanabunge, na mimi nitafungia hapo. Tafadhali wale wananisumbua na masimu, tafadhali na waomba, namba siwezi badilisha na sitabadilisha.
Tabia ya Jaluo.
Na waomba kwa heshima yenu na kwa heshima ya mtandao, kwa sababu namba iko kila mahali, bado kitu haijaingia, msiniue.
Mwachane na Nuru.
So pia the same The same time
Wewe ongea, ongea. Wewe ongea.
nataka nimalizie kwa kushukuru baba yetu wa siasa Raila Odinga, kwa sababu Baba Raila Odinga ndiye amefanya mimi Okanga nikawa brand. Siwezi nikamsahau, na mimi naheshimu Baba Raila Odinga 100%. So nataka nimshukuru kwa kunifanya mimi, kama angenipatia platform kuongea, I think platform ya Raila ndiyo imenipatia nikawa wembe Kenya mzima. Wakati wananchi walikuwa wanaona baba ananipatia platform, hiyo ndio imefanya mimi jina yangu ikaenda juu. So nataka niambie Raila Odinga asante sana, kwa sababu wewe tunajua unalea vijana, nazidi kulea vijana wengi. Venye umelea mimi, zidi kulea wengine. Mr. Speaker, ya mwisho nimeongea na Mheshimiwa Wajackoyah. Nimeongea na Mheshimiwa Wajackoyah leo, na on Saturday mimi nataka kuhakikishia on Saturday Mheshimiwa Wajackoyah anakuja hapa, na nimemwambia jinsi alikuja kwa bunge last asikuje hivyo, na tukaagree na yeye, tukaagree na Wajackoyah atatembea mzuri. So on Saturday Wajackoyah anakuja hapa, so itakuwa furaha pia. Tujipange Saturday tukaribishe Mheshimiwa Wajackoyah mahali hapa. Asante. Hii Saturday nitaconfirm kwake time, baada hajaniambia. Nitaconfirm time alafu nitawaambia. Thank you very much.
Thank you very much.